Bwana mtazamaji wa Choice Sports TV, nipo na mzee Chembela, unaweza kupenda kumuita mzee wa kibuyu, mzee wa Yanga. Vipi baba?
Ah, safi, mambo yanakuwaje?
Mambo shwari.
Niamkie basi bwana, mbona sahau?
Shikamoo mzee.
Marhaba, mimi namba yangu kubwa ujue.
Mimi najua namba yako kubwa. Sasa mzee. Tuongee kuhusiana na michezo ambapo hapo jana timu yako pendwa Yanga bwana tumeona kaondoka na alama yake moja safi kabisa ugenini kule bila shaka yoyote, na pila alikuwa analipiga jingi kabisa la kutosha. Unafikiri Yanga hii ni Yanga design gani? Maana imekuwa ni tofauti sana kwa swala la kimataifa, lakini ligi ya ndani tukawa tunavyoiona inakuwa mambo, lakini huko juu inafanya makubwa sana.
Unajua huyu mtaalamu tuliokuwa naye, huyu kocha tuliokuwa naye
Nani ila Ureno
ni kocha wa hali ya juu sana, yaani wa viwango vya juu. Na hawa ndio makocha nilikuwa nawaagiza viongozi watafute makocha wenye uwezo, wasilete makocha wa mchongo mchongo. Kwa hiyo mimi nasema Elis amenisikia, kocha huyo aliyomleta kidogo ana afadhali.
Ila Ureno tunaliona ila sasa
Ndio tunaliona. Yaani mpira wa Yanga umerudi upya kama akazaliwa mtoto mchanga.
hilo pila la Yanga
Wewe si unauona? Si unauona? Mpira wa Yanga limerudi upya. Watu wanatetemeka hivyo. Sio masiara.
sasa hivi
Kwa pira lile. Sasa nani anamkamata?
sasa anatetemeka.
Anakamatwa na nani?
Anatetemeka nani?
Au majirani na vijana wetu wadogo wadogo wanatetemeka.
Kwamba mkirudi itakuwa ni hatari.
Msimu huu wa hatari. Kaletwa mtu mkatili anayejua, yani anajua ule mpira na anajua kumwangalia mtu mwenendo wake, saikolojia yake ikoje. Sasa huyo ndo kocha.
Kwani mzee Chembela, Yanga yako kama unavyoiangalia mwendelezo wake unaiona sehemu gani?
Ha?
Unaiona sehemu gani Yanga yako kwa mwendelezo ule?
Huwa sasa hivi kwanza mabingwa wa Tanzania ndio sisi. Hatotokea bingwa mwingine.
Mabingwa.
Nakwambia mabingwa wa Tanzania ndio sisi, na tunatetea ubingwa wetu na hachukui mtu. Hilo moja. La pili, mimi na wasiwasi timu yangu itacheza nusu finali.
Yaani hebu weke sawa, nyie ndio mabingwa wa hii nchi, alafu pia mnaweza mkacheza fainali.
Na tunaweza tukacheza nusu finali.
Kwa nini unasema mabingwa nyie ndio mabingwa wa nchi? Kwanza
Si ndio sisi mabingwa watetezi tunatetea ubingwa wetu na tutakuwa mabingwa. Hakuna mtu pira lile akaliweza.
pila la Yanga limeshindikana.
Hakuna atakayeweza lile. Sana. Yule bwana mdogo, ile timu ilikuwa kubwa, ilikuwa inamtia uchizi. Alikuwa haelewi chochote.
Haikuwa elewi.
Lakini sasa huyu kakomaa na akishafundisha matimu makubwa na anajua uzito na uwepesi wake. Alafu pale kuna watu wawili wote mafundi watupu. Kuna white man na kuna black man.
Black man.
Sasa unawaambiaje?
Black and white.
Pale black and white pale. White akitoa maneno, black anaangalia yale maneno yako sawa, yako sawa tufanye. Black akitoa maneno, white anasikiliza, anasema vipi? Hapo tufanye hivi tufanye. Ule ndio ushauri wao. Walishauriana kwamba Mohamed sasa hivi apumzike, aingizwe Boka na kaingizwa Boka na kafanya kazi. Sasa unasemaje? Watu wale wako watu watatu wale. Kuna mmoja mtu mzima, kuna yule white na kuna yule black yule.
Ndio.
Wale watu achana nao vichwa vile. Vile vichwa navyo kabisa.
Hivyo vichwa vinaweza kukata ubingwa
Yaani vina hatari kubwa. Mimi nakwambia utakuja kuona jaribio fulani litakalofanyika la ajabu. Watu hawataamini.
kwa pira hili. Pira la Yanga. Pira moto.
Sasa unaliona tukiingia robo hapo kuna nini tena?
Yeah, kinachokufanya wewe hujiamini kuingia Roma, ukiangalia kuna Al Ahly hapo, yupo hapo. Bingwa wa dunia.
Wewe si umemwona jana na Mwarabu mwenzie papatu papatu.
Mlo mkanyaganyie.
Papatu papatu. Hai sasa yule na yule papatu papatu. Ile si tumemwasha.
Ndio maana nataka niulize, je, mmemwasha kule papatu papatu moja moja?
Ndio nakwambia, ndio uangalie sasa sisi hatuna kawaida kuwaogopa Waarabu. Hiyo kawaida kuwaogopa Waarabu sasa hivi sisi hatuna.
Inaonekana kwamba nani Al Ahly anaweza akaja akawa mwepesi tu.
Akawa mwepesi vile vile, si umemwona?
Kwa maana Al Ahly nani Farabat mlimgonga.
Wewe sikaenda kwa Forward wewe. Si Mwarabu mwenzie yule. Angalia mbengele mbengele. Sasa ndio niwaambie watu wa Simba ukubwa wa timu unakuwaje. Umeona nikwambie babu, wale walishinda goli lakini limekataliwa. Ndio ujue timu kubwa ikoje.
Nani?
Kabebwa yule Mwarabu.
Mwarabu nani?
Yule Mwarabu mwingine yule.
Al Ahly.
Salifungwa goli na Karabati. Wakalikataa referee. Umeona hiyo? Matokeo yake machupa anapigwa uwanjani ni nini? Sasa ule waambie Simba ule ndio ukubwa wa timu.
Oh, Yanga wamewadhulumu watu goli lao. Sio wamewadhulumu. Yanga sasa hivi timu kubwa.
Ni timu kubwa sio
Ni timu kubwa, timu kubwa yoyote lazima iwe na mambo kama yale.
kudhulumu.
Mamelodi sisi walitudhulumu kwao.
Kwa sababu ni
Si wao wakubwa, sisi tulikuwa bado wadogo. Sasa sisi tushapevuka. Hizo habari za kelele zao waache. Wakae mkao wa kula, si wana Simba na viongozi wa Simba watengeneze box la kwenda kubeba maiti ya Simba huko.
Au Al Ahly sasa hivi wamekuwa wabovu.
Ndio maana nakwambiaje, hata kama wamekuwa wabovu, lakini kawaida ya timu kubwa kubebwa ndio vile. Kwani si nakwambia babu? Wewe si umeona goli ile limekataliwa?
Hiyo nimeliona.
Vipi? Kaamba mtu offside, si ndio?
Kuelewa sasa
Sasa lile la Unguja liliingia likuingia.
iliingia.
Na lile la jana liliingia likuingia.
Ingia.
Basi ndio ukubwa wa timu, wajue hilo.
Ni kubwa ya timu.
Wajue hilo Simba, wakawa wakijua wajue hilo. Unaona? Yanga sasa hivi ni kubwa. Katika mashindano haya alikuwa hajafungwa ni Yanga tu.
Hiyo inaonyesha ukubwa wake ndivyo.
Si ndio? Hajapigwa hata goli moja. Clean sheet zote ni clean sheet zote Diarra kachukua.
Kiasi anaondoka na pointi zake kila siku.
Clean sheet zote kachukua. Hajafungwa goli.
Ndio nilikuwa nataka nikuulize kwamba Diarra kwa sasa hivi asifananishwi na makipa wengine. Diarra sasa hivi.
Unamfananisha na golikipa gani?
Kamara, sema ndio hivyo, Kamara mgonjwa.
Au golikipa wao magokipa wa Arabuni wafananishi nao. Washafungwa fungwa. Utamfananisha na huyu Kamara au Diarra huyu nini? Ibrahim nani siji? Unamfananishaje na Diarra? Diarra mtu mwingine.
Kamara pia mtu mwingine.
Sasa nakwambia clean sheet zote mbili anazo.
Kamara ingopo clean sheet angezipata zote.
Haya ipate wapi? Haipate wapi? Watu washamuua yule. Kaletewa Mtanzania pale kisha mtengeneza yule huyo.
Katengeneza kumbe.
Watu wana mchezo bwana kwenye kutaka namba.
Yakubu kamtengeneza mwenzake. Au ndo Zimbwe pia alichokifanya kwa Boka nini?
Si unaona katoka. Akaingizwa Boka.
Dakika za jioni.
Unajua kuna namba moja, kuna namba mbili. Sisi tulikuwa tuna namba tatu mzoefu pale. Kwa hiyo Mohamed Hussein yule ni mzoefu toka udogo wake anacheza ile namba.
Alafu unaona Mohamed Hussein akiwa anacheza Yanga hivi, nipo tofauti wa Mohamed Hussein aliokuwa anacheza Simba na aliokuwa anacheza Yanga sasa hivi.
Tofauti yake nini umeona?
Tuambie wewe sasa.
Nakuuliza wewe unasema tofauti. Mimi naona.
Kama anakiwasha sana vile. Kama anakiwasha sana vile.
Anakiwasha sana.
Kaka changamka.
Yule mtu alikuwepo pale yule fundi. Mtu anacheza sana kutokana na maelekezo ya kocha. Sasa kama kocha anakuwa mbovu, maelekezo hakuna, anachezaje mpira?
Kule kocha kopo hawana. Kule kocha kopo hawana labda. Makocha kopo wengi kule.
Wapi? Simba. Nakwambiaje kule Simba makocha walikuwa wengi, lakini alikuwa anacheza mpira Mohamed kwa uzoefu wake. Huku sasa anaelekezwa. Haina ile mbegele mbegele mara moja bu. Mara moja kapiga chenga moja bu, hamna. Hapa, hapa, hapa tunatakiwa hapa.
Musa achia.
Japokuwa yeye beki namba 3 lakini ta ta toka pale, chukua tena peleka pale, rudi hapa.
Ingia.
Kwa hiyo
Ndio msakanye.
si unamuona yule kocha? Wakienda mbele, wakifeli anaambia haraka. Rudini nyuma, wanarudi nyuma wanaanza tena. Sasa pale babu kuna mpira, achana nao.
Yenyewe mmetangaza mnaweza mkafika finali, lakini wenzanu wametangaza watafika hadi watachukua hadi kikombe kabisa wenzako. Wametangaza mbali.
Wao sawa. Sisi target yetu ilikuwa kwenye makundi. Huku watu tunawapa supply tu.
Hiyo kwa yani hamna shida nao. Hata mkipoteza sawa.
Sisi kiongozi wetu anasema kwamba anataka afike kwenye makundi na kwenye makundi kafika. Kwa hiyo huku tunakokwenda tunawapa supply wana Yanga. Waendelee kufurahi.
Hiyo surprise ye.
Waendelee kufurahi.
Ila wao kule.
Na watafurahi. Huku watafurahi.
Wanafurahi.
Watafurahi.
Wao kule.
Hawa jamaa mkono kushoto. Nakwambiaje wewe tusubiri kwanza watachukuaje kombe na kesho wanakufa.
Malengo yao ni kuchukua kombe. Wanakufaje?
Kule
Mnyama katoka kujeruhiwa kesho aenda kafe kesho.
hawatoki kule, hata kwa nini hawatoki?
Mnyama katoka kujeruhiwa.
Kule Mali hawatoki, watengeneze boksi la maiti waende wakabebe kule. Hawatoki.
Watapiga kila maiti tena.
Nani mfungaji pale?
Si hao kina Soa hapo.
So wako na mtu umeona bwana. Ungekuwa mtu yule tungemwacha sisi.
Simba na majeraha.
Ndo ana majeraha sasa, ndo anaenda kubandikwa dawa kule.
Ana hasira.
Kama ana majeraha anaenda kubandikwa dawa. Wewe si upo? Jumatatu si utakuja? Utaniambia mimi.
Yaani kwa kikosi alichokuwa nacho Simba, yaani kwa kikosi kikubwa alicho nacho Simba.
Kashinda ngapi? Kashinda ngapi Simba? Beki mmoja tu Simba pale.
Nani?
Yule mzungu peke yake.
Bali.
Hamna mabeki wengine pale wa kuzuia maforward pale.
Hiyo ndio mtu
Eh? Nakwambia hivyo mimi. Yule mzungu anacheza mpira wa taratibu sana. Na tungempata Yanga yule ingekuwa raha sana yule.
enjoy.
Tungeenjoy sana.
Sasa nani angekaa benchi?
Eh?
Nani angekaa benchi?
Ah, sikupokezana. Pokezana.
Nani Jobu?
Au Jobu hawezi kumtoa. Jobu fundi unamtoaje?
Ndio namba, ndio upande wake.
Nakwambia utapokezana tu pale. Umeona? Au anaweza kuweka ukawatumbukiza wote ukuta ukawa wa chuma. Unapita unakwenda wapi? Unaulizwa unakwenda wapi huku? Huku jela. Na jela yenyewe iko kisiwani, Rotterdam. Kisiwani jela ya Kimarekani.
Kwa Simba tu
Ukitaka kutoroka unatumbukia baharini unakufilia mbali. Kwa hiyo unaendelea kuishi mule mule.
bwana Simba unaona wapi sasa?
Eh?
Unaona wapi sasa kumalizia.
Simba. Mimi nasema Simba kama hawajamuondoa Dewji hawatofanikiwa lolote.
Yaani Simba wamtoe muda huyu.
Watafute mwekezaji mwingine
Ah.
ane mwenye uchungu na Simba.
Kwani
Nawaambia wana Simba, sisi wakati tunafukuza viongozi tunakubali kufungwa magoli chungu mzima, lakini kiongozi afanyeje? Aondoke. Waige tu mifano ya sisi ya ukatili.
waige nini? Yaani Simba atoke na ukubwa wake ya kuingia kuiga Yanga.
Kuna ubaya gani? Kwani kumwiga mtu kuna ubaya?
Kumiga mdogo sio mbaya.
Hamna ubaya. Kuna ubaya wake nini? Si unaiga upate heri.
Sio mbaya. Kuna wakati kwa mtu mzima lazima ujishushe kwa mtoto mdogo.
Lazima ujishushe. Wamwambie yule aondoke, yule pale hana mpango wa mpira, yule kaja pale kufanya biashara.
Lakini ametoka nayo mbali Simba.
Wewe niambie India wapi? Kuna timu gani India?
Hamna.
Kama sio cricket.
Cricket ndio hiyo.
Sasa wewe wanamng'ang'ania yule wa nini? Sisi marehemu Manja alitaka kutunyang'anya maeneo yetu. Alitaka kutunyang'anya nyumba, alitaka kutunyang'anya nini? Mama ndo akamwambia, wewe unasema unawaidai Yanga. Unaidai umewakopesha nini? Na risiti ziko wapi za madai? Hakuna. Mimi kwa basi umetoa kwa mapenzi yako.
Kwa mapenzi yako.
Hii tuachie sisi. Hasa wewe usiuone mwindi. Na huyu unamwona kila siku anatangaza hasara bwana, hasara bwana. Kuna siku atakuja kuwapa bonge la hela huyu. Deni. Watachoka wenyewe wale.
Watashindwa kuamini. Wape neno moja.
Naambia wakae timamu kuangalia mpira wa kesho. Na aliyekula ale, asiyekula basi atengeneze chakula ale.
Oh.
Na wasikae kwenye mabanda na matokeo, watakufa.
Wasikia?
Wasikae kwenye mabanda na matokeo, watakufa.
Du.
Mimi mzee wa kibuyu nawaambia.
Hiyo nawapa.
Na kama wana matatizo wazee basi waje watuone hata mmoja mmoja tu. Mimi si wananiona nipo.
Oh, huna baya.
Sina baya. Bwana wewe kila siku tunakuwa tunazungumzia hivi na hivi wazee. Hebu wana ni vipi na nikae nao niwaambie.
Fanye jambo. Oh.
Wasione haya.
Wasione haya.
Mimi naijua Yanga muda mrefu na naijua Sunderland muda mrefu mpaka nimekuja kuwa Simba.
Sawa sawa.
Umeona hiyo? Naijua vizuri.
Sawa sawa.
Sunderland ya kina Kibu nini, kina Kibunzi. Umeona hiyo? Kina Kilomoni. Naijua Sunderland hiyo.
Ah.
Sasa wasiwe na wasiwasi. Umeona kina Emmanuel Mekaidi, umeona kina Mbaraka marehemu. Mimi naijua hiyo. Sasa wasiwe waoga.
Sio.
Mimi nasema mzee wa kibuyu wanitafute kama ana uwezo.
Shukrani sana. Watakutafuta.